Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Mtoro TV, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda leo kujitambulisha kwenu tena kwa mara nyingine. Ni mimi ndugu yenu Ustadhi Ramadhani Sendeu au maarufu Dr. Mang'ati. Kama kawaida yangu, tumekuja katika siku ya leo hii kuwaletea kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Kama kawaida, pembeni mwangu hapa kuna kikopo, maana yake inaashiria kwamba ni dawa, na mimi pia nikawa ni katika miongoni ya watu wa kuja kukuelekeza katika utoaji wa darasa yangu kutegemeana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Dawa hii inaitwa Ponyo, ponyo ya maradhi. Maanake nimekuja kuwaletea dawa ambayo inatibu maradhi ambaye huwa anasumbua watu wengi sana, na hata watu wengi maradhi hii huwa wanasema haitibiki, lakini Mtume kama alivyosema, kila maradhi una dawa au kila ugonjwa una dawa, kasoro umauti na uzee. Na jambo likizungumzwa na Mtume ni kwamba hakuna mtu yoyote anayepinga isipokuwa ni kweli, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi uongo isipokuwa wahai huwa inamfikia. Kwa na mimi tunanukuu maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake. Ndugu zangu wapenzi watukufu, dawa hii ni maradhi yapi ambayo haitibiki? Watu watakuwa wanashangaa, kuna maradhi ambayo haitibiki? Yapo mengi tu ambayo huwa anakuwa ni shida, au akitibika tu mtu anakuwa anapata maana yake mzunguko muda mrefu. Dawa hii inaenda kutibu, maana yake ni dawa ambayo inaenda kutibu maradhi ya jini maiti. Jini maiti ni maradhi gani? Jini maiti katika kuzoeleka katika midomo za watu kuzungumza jini maiti huwa ni maradhi ya kifafa. Hii ndio jini maiti ambao wanapatwa baadhi ya watu wengi. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi hayo ya kifafa, jini maiti. Maana yake kama hujapatwa basi omba Mungu atuepushe na nao, na kama kuna ndugu yako anaumwa basi tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia dawa hii inaitwa ponyo ya kifafa. Maana yake ni tiba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ya kutibu maradhi ya kifafa. Jambo la kwanza, dawa hii ina mchanganyiko maalum ya dawa ya kula ambayo inaenda kuondosha maradhi ya kifafa. Maana yake ni dawa ya asili inayopambana na kutibu maradhi ya kifafa. Na jambo la kwanza, dawa hii inaenda kuondoa uchafu tumboni, vitu vibaya ambayo inatokana na maradhi ya kifafa tumboni. Vitu vichafu maana yake vitu ambavyo pengine wanakusudia mambo za kiuchawi. Mwenyezi Mungu akipenda inaenda kuondosha matatizo hayo maana yake tumboni. Na dawa hii ni maalum kabisa na inaenda kutoa uchafu tumboni na unatoa maana yake vitu vibaya mwilini na pia tumboni. Na dawa hii ni kinga, maana yake ni kinga mwilini kutokana na mapepo machafu. Maanake mtu mpaka anapatwa na kifafa na kumbwa na majini machafu machafu hayo, matokeo lile mdudu anakuwa anakaa mwilini haitoki. Utasikia mtu kaanguka, kaangukia jikoni. Hebu angalia maradhi ya kifafa ilivyokuwa inadhalilisha. Mtu anaanguka, anaweza mtu kawa maskini amevaa nguo zake vizuri, anaenda sehemu yote, mtu anaanguka pale pale anaanza kudhalilika. Ndio maana nikasema Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi ya kifafa. Kama ili kuna ugonjwa wako sehemu yoyote au na ndugu yako sehemu yoyote, basi unitafute kupitia chaneli hii au kupitia namba zangu za simu chini ya skrini hapa, ili upate maradhi na dawa hii ambayo inatibu maradhi ya kifafa. Na dawa hii ni kinga ya kuondoa uchawi dhidi ya uchawi wabaya na majini machafu mwilini, inaondosha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama mapepo machafu yanakukumba mara kwa mara, basi unitafute. Dawa hizi huwa zinakuwa kule kwetu kule Umasaini, huwa dawa hizi zinapatikana mlimani na chemchemu.
Ndio maana nimeweka picha mfano kama hii, maana yake ni chemchemu, huwa inapatikana sehemu ya chemchemu. Unaenda unapata dawa tena kwenye vijuguu. Kuna kitu ambayo inaitwa wanaita katika nini kwa kikwetu kule inaitwa tulugwajanda katika lugha yetu, lakini ni maana yake kichuguu ile ambayo huwa ni mchanga fulani imejikusanya, alafu ndani yake kuna mti. Mti huo ndio inaota ndani ya nani kichuguu tena mlimani. Sasa huo sisi tunaenda unachukua, unaenda umpelekee mgonjwa yoyote ya kifafa na anapona moja kwa moja, anasahau hiyo ugonjwa, hatoanguka tena. Ni mkataba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, atapona. Na pia dawa hii inaenda kuondosha, maana yake inakupa mwili wako kinga. Kama kuna vitu vibaya unafanyia fanyia na wanga usiku, basi dawa hii ukipata ukitumia pia inakupa nguvu madhubuti, na tumeyafanyia kisomo kumuomba Mungu iwe ni sababu ya kuondosha haya maradhi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ile yoyote ambaye na ndugu yake sehemu yoyote ambaye anasumbuliwa na maradhi hiyo ya kifafa na maradhi mengine hiyo, basi utupigie simu, uwe mkoani, nje ya nchi au uko sehemu yoyote, wewe unitafute katika simu yangu chini ya screen, unipigie nikupatie dawa hii. Na mimi natoa sadaka yangu, manake kama Mtume alivyosema, sadaka sio pesa. Unaweza ukatoa kitu kingine zaidi ukamsaidia ndugu yako, basi na wewe utaniombea mazuri, kwa sababu nimekuokoa maisha yako kwa Mwenyezi Mungu alivyonijalia. Tukiachana na hayo, kuna maradhi mengi zaidi na zaidi, tutazidi kuelimishana inshallah kwa kipindi kijacho inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.